Nakumbuka hapo nyuma niliwahi kwenda kwa Shem, Mr. David ofisini kwake. Lakini wakati tunazungumza kuna maneno ambayo aliniambia.
Samahani sana shemeji yangu. Kuna muda naongea nahisi kama nakukosea, ila sina maana hiyo kabisa. Lakini kwa ufahamu wangu na uelewa wangu natamani ungenielewa. Kwa nini msiache hizo tabia mnazozifanya? Kwa nini msiache hizo mila mlizozoea? Najua mnafanya kwa sababu mlikula viapo. Kwani shemeji yangu, mbona kuna njia nyingi sana za kutafuta mali na mkapata bila madhara kwa watu wengine? Huoni kama furaha unayoipata leo kesho itakuja kukuumiza wewe? Hata isipokuumiza wewe, kizazi chako kitaendelea kutafunwa na laana. Wewe uogopi?
Kwanza napokea maoni yako, lakini cha pili, hakuna mtu ambaye hapendi utajiri. Kila mtu hapa duniani anatafuta pesa. Unajua shemeji, umaskini ni mbaya sana, na hakuna mtu mbaya hapa duniani kama maskini. Maskini huwa anajiona yeye yuko sahihi kwa kila kitu, lakini ndio mtu ambaye huwa anaongoza kuchuma dhambi, huwa anajihesabia mwenye haki. Anaweza akakuomba pesa ukamwambia hauna, akakuchukia milele, akijua tu umemnyima. Ndio huwa afikirie yeye ni kwa nini asijitafute hiyo pesa. Yeye ameikosa, afu yeye anakuomba, umemwambia hauna, yeye anachukia. Unaweza ukapita na gari tu barabarani akaanza kukusema vibaya, wanalinga sana wale, wanaturushia matope na kadhalika. Kumbe na unaendesha ile gari una mawazo yako, pengine umepigiwa simu, kuna mtoto anaumwa, unamwahi nyumbani, lakini anakuhesabia tu kwa sababu una hela, anakuhesabia dhambi. Nauchukia umaskini kwa sababu mimi nimewahi kuwa maskini sana na nimewahi kulaumu sana watu. Cha kuzingatia shemeji, nitatafuta namna ya kufanya ili tusiishi kwa kuua wake zetu. Ni hivyo tu.
Huoni kama unaukimbia uhalisia wako kwa starehe za muda mfupi?
Hakuna pesa inayopatikana kirahisi.
Kama mnaweza kuacha, labda mtoke kwenye hicho chama chenu, kwa sababu hayo tayari ni maagano shemeji yangu.
Kabla ya kuingia kwenye haya maswala, tulijaribu sana kuitafuta pesa kwa njia ambazo wewe unazitaja, lakini tuliambulia patupu.
Asante kwa kunipa muda na pole kwa kukusumbua, lakini naomba ufikirie mara mbili.
Oh, kusubiri ipo siku itafika na wewe utakuwa pale. Kuna kusudio matatizo yako, pengine ni mafunzo.
Na kwa wakati ule sikuwa namuelewa wala sikujua nini anachomaanisha. Ila leo nimekuja kujua nini maana yake. Unajua nilivyoenda hospitali nimemkuta babangu ana hali mbaya sana. Nimeenda kwa ndugu yangu mmoja nikawa nimemuomba anisaidie shilingi 20,000 kwa ajili ya matibabu ya baba mdogo.
Huwezi kuamini, ndugu yangu amekataa kabisa. Aliyakuwa na kila kitu, ana mali, ana pesa, ana magari, lakini ameshindwa kunisaidia.
Lakini huyu naye kama anaweza kuweka mafuta kwenye gari, anashindwa kumsaidia mtu kweli 20,000? Yaani gari ya kutembelea, anaunguza mafuta huko anatembea kwenye mambo yake. Anashindwa kuokoa uhai wa mtu kwa ajili ya shilingi 20,000. Anashindwa kumsaidia mtu 20,000 tu.
Hayo ndio binadamu, na binadamu siku zote hatufanani. Kama una moyo wa kutoa, huna tu, hata uwe na nini.
Huyu ndugu yako ana roho mbaya sana. Sawa, sisi tulikuwa na utajiri, lakini mimi